Umesema wewe dini gani?
Mkristo.
Mkristo.
Yes.
Dini yako?
Ni Mkristo, dini yake.
Mkristo, yaani dini yako ni Mkristo.
Yes.
Kwa hivyo dini yako ni Mkristo. Hebu mpe huyo mic kidogo kabla sijakujibu swali lako nikuonyeshe kitu. Nisaidie kitabu kinaitwa Mathayo 1:16.
Mathayo 1:16 inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema Mathayo 1:16 inasema, Yakobo akamzaa Yusufu,
Inasemaje? Yakobo akamzaa Yusufu, mumewe Mariamu
mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Ampe maiki. Wewe unasema unaitwa nani?
Robert.
Robert. Mariamu alimzaa Yesu aitwaye nani?
Yesu Kristo.
Aitwaye Kristo, si kweli?
Yes.
Kwa hivyo ukisikia aitwaye ni jina au ni dini?
Ni jina.
Ni jina. Kwa hivyo dini yako?
Sijakuelewa vizuri.
Ampe arudie. Soma Yohana 4:25.
Yohana 4:25.
Inasemaje?
Kitabu cha Yohana 4:25.
4:25. Inasemaje?
4:25 inasema hivi mwalimu. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo.
Yule mwanamke akamwambia nini? Ampe maiki. Yule mwanamke Mkananayo alipokutana na kisimani pale Yesu, bila kujua kwamba anazungumza na Yesu, yule mwanamke akamwambia Yesu, najua iwaja Masihi aitwaye nani?
Kristo.
Kwa hiyo ukisikia aitwaye ni jina la mtu au ni dini ya mtu?
Inamaanisha tunaabudu mtu.
Tuna
Tunaabudu mtu. Huyo Yesu ni Kristo.
Ni Kristo, si kweli?
Ukisema wewe ni Mkristo,
Ukisema ni Mkristo, wewe bado ni mtu, sio dini. Mkristo ni mtu. Dini yako?
Mimi najua.
Haya, mtu mmoja huyo. 3:19 Qur'ani inasemaje?
3:19 Qur'an Hakika dini
Inasemaje? Sasa soma vizuri. 3:19 Qur'ani
3:19 kitabu cha Qur'an Suratul Ali Imran.
inasemaje?
Wacha tusome 13 19.
Tatu kwa inasemaje?
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka Haya, mtu maiki. Kumbe kuna dini inayoitwa
Uislamu.
Uislamu. Kwa hivyo mimi ninaposema mimi ni Muislamu, nina uhakika kwamba kuna andiko linalothibitisha Uislamu ni nini?
Dini.
Ni dini. Wewe unalo andiko linalosema Kristo dini?
Sijapata hiyo.
Hiyo hakuna, si kweli? Kwa hivyo Kristo katika maandiko hakuna, si sawa?
Yes.
Lakini kuna nani? Kuna Kristo.
Yes.
Hebu profesa, naomba nifungulie Timotheo wa kwanza 4:1 katika Imprimatur. Timotheo wa kwanza 4:1.
Timotheo wa kwanza 4:1.
Msaidie wewe kushika mic, kamera, fungua haraka haraka. 4:1 Timotheo wa kwanza. 4:1 katika Timotheo wa kwanza. Aya, inasemaje mwalimu? Inasemaje?
4:1 inasema roho ya nena wazi,
Roho ya nena wazi,
roho ya nena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
roho ya nena waziwazi Watu wengi watajitenga na imani,
watu wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganya
Sasa wasikilizaye roho zidanganyazo na mafundisho.
na mafundisho ya mashetani.
Aya, nenda chini, inasemaje?
Katika siku za mwisho watu wengi watamuasi Kristo na dini yake.
Katika siku za mwisho watafanya nini? Na nini? Haya, mtu mweke. Kumbe kuna Kristo na nini yake?
Dini yake.
Kumbe kuna Kristo na nini yake?
Dini.
Sasa hiyo dini ya Kristo ndio tunataka, si kweli?
Yes.
Eh?
Yes.
Wewe kwanza umesema dini yako
Kristo.
Kristo, lakini Kristo ana nini?
Dini.
Ana dini. Sasa hiyo dini ndio tunataka. Hiyo dini ya Kristo ndio tunataka, ilikuwa gani? Kama hujui sema ujue kuonyesha.
Usijui.
Haya, mpe huyo maiki. 14:16 Luka
4:16 Luka anasema akaenda Nazareti, hapo hapo alipolelewa, na siku ya
Inasemaje? Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa akafanya nini?
Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Akafanya nini? Kama mpe maiki. Unajua nini maana ya neno desturi?
Yes, najua.
Ni nini?
Mambo yaliyofanyika.
Kawaida. Desturi ni maana yake kawaida. Yaani ilikuwa kawaida ya Yesu anaingia katika jengo linaloitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi unajua ni nini?
Ni kama kanisa.
Ni kama kanisa.
Yes.
Kati ya Biblia na wewe, nini ikisema tufuate?
Kati ya Biblia na mimi nafuata Biblia.
Unafuata Biblia. Kwa hivyo Biblia ikisema utaamini.
Ndio.
Haya, mpe huyo ukurasa 1229 inasemaje?
Inasema sinagogi, sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi, sinagogi, Mpe maiki. Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Ni kitabu gani kimesema hivyo?
Biblia.
Kwa hiyo hiyo Biblia unaiamini kwamba sinagogi ni nini?
Naiamini. Ni msikiti wa Wayahudi.
Kwa hiyo Yesu kawaida yake alikuwa anaingia katika jengo linaloitwaje?
Sinagogi.
Ambayo ni nini?
Ni msikiti.
Kwa hivyo wewe leo hii ukimwona Muislamu amevaa kanzu anaingia msikitini, kwa akili yako utajua wewe dini gani?
Muislamu.
Na ukimwona mtu anaingia kanisani akafanya ibada akaondoka, utajua huyo ni dini gani?
Mkristo.
Kwa hivyo Yesu alikuwa akiingia msikitini atakuwa dini gani?
Muislamu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa dini gani?
Muislamu.
Unaonaje ukiwa Muislamu ufuate Yesu?
Aya, niko na swali.
Uko na swali eh?
Yes.
Ngoja kwanza hapo hapo. Unaonaje wewe Muislamu mfuate Yesu?
Yesu ni mmoja wa Kristo na Waislamu ama ni tofauti?
Yesu ni mmoja wa Kristo wa Waislamu ama ni tofauti?
Yes.
Mpe mic huyo. 1:18 kitabu cha Mathayo.
1:18.
Mathayo inasemaje?
Mathayo 1:18 kitabu cha Mathayo.
18 inasemaje? Inasemaje?
Wacha nikamate mwalimu.
Inasemaje?
Swali nzuri sana.
1:18 Mathayo.
Nimefika mwalimu.
Inasemaje?
Inasema Yakobo,
1:18 mwalimu.
si Mathayo.
Mathayo 1:18.
Inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo
Anzia kuzaliwa kwake Yesu Kristo
kulikuwa hivi. Maria mama yake.
Haya, mpe maiki. Kumbe mama wa Yesu alikuwa anaitwa nani?
Maria.
3:45 Qur'ani.
3:45 Inasema kumbukeni aliposema, Wacha nifike mwalimu, ili nisimchanganye apate maandiko kwa kamili.
Inasemaje? Kumbukeni waliposema. Inasemaje? 3:45 inasemaje?
Inasema mwalimu, kumbukeni aliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto Haya, mpe maiki.
bila mume.
Kumbe Mariamu alizaa mtoto bila nini?
Mume.
Biblia inasema mama wa Yesu anaitwa nani?
Maria.
Na Qur'ani inasema mama wa Yesu anaitwa nani?
Mariamu.
Ni mmoja au wawili?
Mmoja.
Unaonaje kumfuata Yesu msikitini?
Uko sawa?
Uko tayari kuwa Muislamu? Umfuate Yesu msikitini?
Niko tayari.
Uko tayari kufuata Yesu msikitini?
Niko tayari.
Kwa hivyo leo hii unaamini kwamba unataka uingie katika dini inayoitwa Uislamu, dini ya Yesu.
Niko tayari.
Haya, wacha nikufariji kwa maneno machache ya Yesu, alafu upokee shahada. Nipe Mathayo 7:24 inasemaje mwalimu?
Inasema ngapi mwalimu?
Inasemaje mwalimu? 7:24 Mathayo
7:24 Mathayo inasema basi kila asikie maneno haya, kila asikie haya maneno yangu
inasemaje? Yesu anasema kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Mpe maiki. Kumbe ukiyasikia maneno ya Yesu na ukayafanya, Yesu anasema una akili, si sawa?
Yes.
Ukisikia Yesu alikuwa anaenda msikitini na wewe ukaamua ukamfuate msikitini, Yesu anasema una nini?
Haki.
Una akili, si sawa?
Yes.
Lakini ukisikia maneno yake, mtu asome mstari wa 26.
Inasema 26 inasema mwalimu, na kila sikia haya maneno yangu
Inasemaje? Inasemaje? Na kila asikie haya maneno yangu na asiyafanye
na asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Oh, Kumbe kinyume chake, ukisikia maneno ya Yesu na usiyafanye, unafananishwa na mtu mpumbavu.
Timamu.
Kwa hiyo wewe umekutana na upumbavu, unataka kuwa na akili timamu.
Timamu.
Kuna mtu anakulazimisha leo kuingia katika Uislamu ama umeamua na roho yako?
Swali niko nalo na mnaruka.
Eh?
Na niko na swali.
Uko na swali?
Yes.
Eh?
Nimesema Mungu ni mmoja tu.
Mungu ni mmoja tu.
Yesu anatokea wapi?
Yesu alitokea wapi? Si chanzo cha Yesu tumeona. Yesu alitokea wapi? Haya, mpe maiki huyo. 1:26 Mathayo.
Moja
Luka 1:26.
inasema mwezi wa sita, mwezi wa sita, malaika Gabrieli.
Inasemaje? Mwezi wa sita. Mwezi wa sita. Mara hata hiyo nimekupeleka mbali. Nipatie nenda 2:45 2:4 inasemaje hapo Luka?
2:4 inasema, 2:4 inasema Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji
Inasemaje? Yusufu naye aliondoka Galilaya kutoka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudini mpaka mji wa Daudi uitwaye Bethlehemu,
wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudini mpaka mji wa Daudi uitwaye Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wambari wa jamaa ya Daudi, ili azikwe pamoja na Mariamu mkewe
kwa kuwa yeye ni ambari na jamaa ya Daudi, ili andikwe pamoja na Mariamu mkewe,
ambaye ameposa na mimba.
ambaye Mariamu ameposa kwa Yusufu na mimba.
Ikawa katika kukaa huko,
Ikawa katika kukaa huko,
siku zake za kuzaa zikatimia,
siku zake za kuzaa zikatimia,
akamzaa mwanawe kifunga mimba, akamvika nguo za kitoto,
akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto,
akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe. Alifanya nini? Haya, mpe maiki. Kumbe aliyemzaa Yesu ni nani?
Maria.
Yesu alitokea hapo.
Sasa mnaabudu Mungu ama Yesu?
Sisi tumuulize Yesu, si kweli? Tumuulize Yesu, tuabudu nani? Si kweli?
Kwa sababu nimesema amwabudu mtu mwingine isipokuwa Mungu
Hatuabudu mwanadamu, sisi tunamwabudu Mungu. 20:17 Yohane mwalimu.
20:17 inasema usinishike, usinishike kwa sababu, wacha nifike mwalimu.
Inasemaje? Mama usinishike.
Leo jamani, muungwana sana, inatakikana maneno haya tunasema hapa yawe ni yenye kuhakikishwa, na naona nahakikisha.
Ni mzuri. Na tunataka tumalizie kwa sababu tunamchelewesha kumpa shahada. Inasemaje?
Anasema ngapi mwalimu?
20:17.
20:17 inasema Yesu
Inasemaje? Yesu akamwambia,
akamwambia usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu
usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie nini?
ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Naye maliza, naye mpe maiki. Kumbe Yesu anasema Mungu wake ndiye Mungu wa kina nani?
wetu.
Mungu wetu. Kwa hivyo Mungu wa Yesu ndiye Mungu wa kina nani?
Yesu.
Wetu sisi wanadamu. Unaamini maneno hayo? Unakataa?
Na mimi
Kwamba Yesu anasema Mungu wake ndiye Mungu wa kina nani?
wetu.
Kwa hiyo Yesu alikuwa na Mungu wake ambaye ndiyo Mungu wetu, si ni sawa?
Ni sawa.
Unaonaje ukiingia katika Uislamu ndugu yangu?
Iko sawa, lakini unanikanganya kidogo.
Sijakudanganya. Kwani wewe Yesu unamwamini nani?
Umesema Yesu anaingia sinagogi.
Yesu anaingia katika sinagogi.
Tunasema kumwabudu
Si kumwabudu, ibada aliingia kufanya ndani ya sinagogi. Hebu mpe leo maiki kidogo mwalimu. Nisaidie 26:39 kitabu cha Mathayo.
Hii ngapi?
26:39.
Inasema 25, 26,
Ama nipe 12:6 Luka.
12:6, 12 6:12, kitabu cha Luka.
Nyepesi hiyo. 6 inasemaje? 6:12 inasemaje?
Wacha nikamate mwalimu.
Twende haraka haraka.
Inasema mwalimu.
Inasemaje?
Inasema ikawa siku zile Yesu aliondoka
Ikawa siku zile Yesu aliondoka
akaenda mlimani ili kuomba,
akaenda mlimani ili kuomba,
akakesha usiku kucha
akakesha usiku kucha
katika kumuomba Mungu.
Mpe maiki. Kumbe Yesu alikuwa anamuomba nani?
Mungu.
Na wewe unatakiwa muombe nani?
Mungu.
Kwa hiyo sisi sote, ndio maana Yesu akasema Mungu wake ndio Mungu wetu sisi sote.
Sote
Kwa hiyo tunastahili tumuombe Mungu wa nani?
kwa Yesu.
Unaonaje ukiingia katika Uislamu ndugu yangu?
Na hao wengine ni wanaabudu Yesu.
Sasa wenye wanaabudu Yesu wanakosa. Mpe huyo maiki. 15:7 kitabu cha Mathayo.
15:7 inasema 10 na
Inasemaje? 7:5 15
5:7 kitabu ni cha Mathayo.
Inasemaje?
Inasema watu hao huniheshimu kwa midomo yao,
Inasemaje? Watu hao huniheshimu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali nami.
ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure, nao wananiabudu bure, nao wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Rudia tena, rudia tena, Mpe maiki huyo. Haya, mpe maiki. Kumbe kumwabudu Yesu unafanya kazi Yesu anasema ukimwabudu unafanya kazi.
Bure. Bure.
Unaonaje ukienda msikitini tumwabudu Mungu wa Yesu pamoja? Unaonaje ukiwa Muislamu ndugu yangu?
Iko sawa.
Uko sawa? Kwa hivyo unakubali, unataka kuwa Muislamu.
Iko sawa.
Kuna mtu amekulazimisha ama umekubali na moyo wako?
Iko sawa.
Haya, inua kidole kimoja tu hivi na urudie maneno yafuatayo nyuma yako. Bismi, rudia. Bismi Lahi Rahmani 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 Rahim.
Bismi Rahman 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 Rahim.
Ashhadu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Hayo maneno kwa Kiarabu, kwa Kiswahili rudia nyuma yangu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kuwa
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mwenye kurehemu, nakiri kwa moyo natamka kwa ulimi
Mashallah,
hapana
kuwa hapana
tabarakallah, jazakallahu khairan.
mola apasaye kuabudiwa
mola
Mmoja katika watu wamesilimu amekuwa
apasaye kuabudiwa
ila Mungu mmoja,
Muislamu,
ila Mungu mmoja,
na ninakiri kwa moyo
ndugu huyu ambaye kwamba ni Muislamu ameingia katika
na nakiri kwa moyo
na kushuhudia kwa ulimi
Uislamu leo, mashallah.
na kushuhudia kwa ulimi
ya kwamba
Shukran wa shukran, jazakallahu khairan.
ya kwamba
Muhammad
Allahumma rabbi thabbit
Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
qulubana ala dinik, ya
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
na Yesu
muqallibal qulub thabbit qulubana
na Yesu
si Mungu
ala dinik, ya muqallibal
si Mungu
wala si mwana wa Mungu,
qulub thabbit qulubana ala dinik.
wala si mwana wa Mungu,
Mmoja katika mji wa
bali ni mtume mtakatifu wa Mungu.
bali ni mtume mtakatifu wa Mungu.
Kakamega amesilimu, ameona nuru, ameingia katika Uislamu.
Sasa kwa haya maneno machache ndugu yangu uliyotamka, kuanzia saa hizi wewe umekuwa Muislamu.
One brother convert to Islam.
Sasa ukiwa Muislamu kuna kitu ambacho unastahili ufanyiwe.
Jazakallahu khairan, barakallahu fikum.
Si sawa ndugu yangu?
Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyya wa rasula.
Kuna kitu ambacho unastahili ufanye nini? Ukafanyiwe. Mtu huyo maiki nikuonyeshe. 62 62 Isaya.
Inasema 62:2 Isaya
Inasemaje? Inasemaje?
inasema 62 inasema mwalimu, na mataifa wataiona haki yako,
2 Isaya. Inasemaje? Na mataifa yaani wa mataifa wataiona haki kama ulivyoiona haki wewe. Yaani umeona ukweli ukaona uingie katika Uislamu. Na mataifa wataiona haki yako,
na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe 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 utaitwa jina jipya.
watafanya nini? Watauona utukufu wako. Rudia tena, rudia tena, maliza. Mpe maiki. Kumbe leo hii utapewa jina Leo hii unapewa jina jipya la Kiislamu.
Jipya.
Labda una jina zuri ambalo la Kiislamu unaweza jichagulia mwenyewe, ama tukusaidie kuchagua, sababu katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri.
Saidia.
Nikusaidie. Mpe maiki hiyo. 19:7 kitabu cha Qur'an.
19:7 19:7 kitabu cha Qur'an Wacha tumchagulie jina.
Qur'an. Inasemaje? 19:7 Qur'an. Tumchagulie jina tukufu. 19
19:7 Inasema, Akamwambia, Ewe Zakaria, tunakupa habari njema, ya kuwa utamzaa mtoto, jina lake jina lake jina lake Yahya.
Qur'an. Inasemaje? Akamwambia nini? Ewe Zakaria, tunakupa habari njema ya kuwa utamzaa mtoto, jina lake jina lake jina lake Mpe mic. Kumbe kuanzia leo utaitwa nani?
Yahya.
Unaonaje, jina zuri ama baya?
Hali nzuri.
Itaitwa nani?
Yahya.
Asante. Sasa leo wewe sasa ukipita njia yoyote ukaona msikiti sehemu yoyote, hiyo si nyumba ya mtu, ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ingia ufanye ibada na Waislamu wenzako. Kwa hivyo kwa utaratibu utaona mashehe pale kando watachukua details zako, alafu kisha wataona namna gani kidogo wataanza kufundisha Uislamu ili umjue Yesu sawa sawa na umwabudu Mungu wa Yesu. Si sawa ndugu yangu? Unaweza songa kwa kitu kingine, tulete mteja mwingine. Una swali lingine? Unaambiaje Wakristo ambao wamebaki kule?
Bye bye.
Unaambia bye bye Kristo bye.
Bye.
Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu
Akbar.
Kwa hiyo wana wote Kristo wanasema bye bye.
Bye bye Bye
Haya, Kama kuna mwingine na swali, bado tuna nafasi ya maswali. Kama kuna mwingine na swali. Naona ndugu zangu ndio wale pale, sijui kama sasa mwalimu profesa, nitafute kopo la maji
Ing'ado?
Ok ang'ado. Ang'adi.
Idwa ni ng'ado.
Uje.